Makamo, hapa ndipo Fidel Castro katika eneo la dahalia ya kina mama ambao ilipata athari tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka huu. Athari ilikuwa ni kubwa, na kwa bahati, kwa taarifa ya awali, dahalia hii ilikuwa na vijana wasiopungua 167, na kwa bahati nzuri wote walikuwa wako salama. Nashukuru Mungu, na wale ambao walikwenda 29 waliwapeleka hospitali kutokana na mshtuko wamerudi salama na hali imekuwa vizuri. Athari kubwa iliyojitokeza hapa mheshimiwa, ni suala zima la vifaa vyote. Moto huu ulianza chumba namba 5, na baadaye sisi tulichukua hatua kama mkuu wa mkoa, nikaunda kamati ya kuchunguza hii shughuli na inaendelea na kazi, na pale itakapokamilisha mheshimiwa nitakupa taarifa kamili. Karibu sana katika maeneo haya, na niwashukuru sana wafadhili wa hapa na pale, wameweza kujitokeza na kusaidia mambo mengi ya kimsingi ambayo ni magodoro. Wameanza kusaidia benki PBZ, wameshasaidia magodoro yote 167. Walitoa 52, lakini jana taarifa nilionayo kwamba tayari wamenipigia kwamba wameshakamilisha 167. Na wenzetu wa Milele wako karibu kusaidia, baadhi wametupa shilingi milioni 10 na wengine wametusaidia fedha taslimu na wengine wametusaidia vifaa. Hali halisi ya hapa sasa hivi kubwa, vijana wetu wameathirika kutokana na vifaa vyao, nguo, kwa sababu walikuwa kwenye madarasa wakiendelea kusoma, lakini hali ilipotokea lile, wako kule, walipokuja vifaa vyao vyote ambao vilikuwa vimo ndani vimeshaungua. Hiyo ndio hali halisi kwa muhtasari, na taarifa na kamili nitakutajia.
Mheshimiwa, kama ulivyosikia taarifa ya mkuu wa mkoa, lakini sisi kwa upande wa Wizara ya Elimu tayari tumeshaleta madaftari na vitabu, kwa sababu navyo pia ni miongoni mwa vifaa vilivyoathirika vya watoto. Lakini kwa watoto ambao walikuwa wanakaa hapa tayari tumewahamishia katika mazingira yao ya zamani. Lakini pia tunaisubiri ripoti ya mheshimiwa ili tuendelee kuangalia sasa, je, tatizo lile ni miongoni mwa miundombinu ya mkandarasi ama vyanzo vingine, ili tuweze kufanya ile cost sharing kwa kuweza kufanya renovation ya ile jengo ama la tujenge jingine. Kwa hiyo baada ya hapo nimkaribishe Mheshimiwa Naibu Waziri aweze kukaribisha. Asante.
Mheshimiwa, karibu na tukukaribisha asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa kuja kutukagua na kuja kutuona hali halisi ndio kama unavyoiona Mheshimiwa, na kama taarifa Mheshimiwa Gavana alivyoitoa ya awali pamoja na naibu katibu mkuu. Sasa nadhani nikukaribishe ili uweze kuona hali halisi, na tunakusikiliza. Kama kuna maelekezo tuko tayari kupokea maelekezo yako.